Akitoa nasaha hizo katika mashindano ya tahfidh Qur'ani kwa Madrasa Turashihuna iliyopo Chumbuni Bamita, afisa utamaduni wa wilaya ya Mjini Iliasati Mzee Juma amesema baadhi ya wazee huwavisha watoto wao nguo zisizo na maadili ya Kiislamu pamoja na kuachia kuzurura ovyo katika kipindi cha sikukuu, hali inapelekea kuhatarisha usalama wao.
Mwezi huu wa Ramadhani alhamdulillah, mambo mengi maovu yamepungua, lakini ukija kuangalia, ukimaliza tu mwezi wa Ramadhani, sikukuu Ramadhani yote inaenda na maji. Jamani wazee, wanawake wenzangu, tunajitahidi na kuombeni mavazi kwa watoto wetu, tujitahidini tuwavishe nguo ambazo zilikuwa zina stara. Pia mapambo jamani, kwa watoto wetu, mtoto anatoa magobe gobe magasi ya chungu nzima. Hili jamani tuliangalie, tujifunzeni kupitia hii Ramadhani. Ukiangalia wengi tumejihifadhi, lakini ikifika siku ya sikukuu, toka nenda pale gofu au huko mitaani tu, yaani utajiuliza hii kweli ilikuwa Ramadhani, tumefunga kwa ajili ya Ramadhani ama kwa ajili ya mtu anajihifadhi mambo yake tu.
Akisoma risala kwa niaba ya uongozi wa madrasa hiyo, Mwalimu Raifa Abdallah Hamis amesema madrasa hiyo imekuwa ikabiliwa na matatizo ambayo yamekuwa yakirejesha nyuma juhudi zao za kupata elimu.
Changamoto tulionayo kwa sasa ni kwamba hatuna pa kusomea, kwani sehemu tunayotumia kwa sasa ni chumba cha darasa la chuo ambalo baadhi ya wakati hulikosa kwa matumizi ya chuo.
Mashindano hayo yaliandaliwa na Madrasa Turashihuna yameshirikisha vyuo mbalimbali ambapo jumla ya washiriki 15 wameshiriki katika mashindano hayo. Nikiripoti.